Mjumbe wa serikali wa jimbo namba 8 pale Jida. Asante Mheshimiwa, kuna jambo langu moja mimi kama mtaani au kama uchaguzi. Je, kwamba mtu anafanyika katika utaratibu wa kutembea kwenye mtaa kutaka uchaguzi au inafanyika fanyikaje? Mimi nataka unielekeze.
Eneo lake analoishi. Umesema kwamba watu wajiandikishe kwenye mitaa yao au kwenye vitongoji vyao. Watu wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kile kipindi cha uchaguzi kimemkuta labda hayupo kwenye mtaa wake au kwenye kitongoji chake. Mfano sasa hivi hapa mjini watu wengi wanahama kwenda mashambani, wengi sana. Kila siku wanaondoka watu wengi sana. Je, hawa watapoteza haki zao za kuwachagua viongozi wao?
Swali langu ni hili: muda wa uchaguzi, wakati tunachagua, kuna kipindi tunawaona vijana wadogo wadogo wanashiriki kuchagua. Muda wa uandikishaji, naomba unifafanulie, je, wale watoto waliomaliza darasa la 7 na watoto waliomaliza sekondari mwaka huu wanastahili kuandikishwa?
Ruhusiwa kuchagua au kuchaguliwa. Ili uweze kuchagua, yani ili uweze kujiandikisha kama mpiga kura, ni lazima uwe umetimiza miaka 18. Kama yupo mtoto amemaliza darasa la 7 na ana kitambulisho kinamuonyesha kwamba kitambulisho cha NIDA au kitambulisho kingine, ana passport labda ile ya kusafiria inamtambulisha kwamba ana umri wa miaka 18, msimamizi msaidizi wa uchaguzi wakishirikiana na mwandikishaji wakishajithibitisha watamwandika. Kama amemaliza form 4 tayari na miaka 18 anaruhusiwa. Umenipata? Mpaka afikishe miaka 18. Kama yuko darasa la 3 na ana miaka 18 anaruhusiwa.
Na swali dogo ni kwamba haiwezekani ili daftari la kujiandikisha wale wajumbe wasaidizi wale wa kuandikisha wakapita nyumba kwa nyumba. Ndio swali langu, asante.
Nasimamia, lazima tuwe na vituo, tukimaanisha kwamba kuna mwingine anataka kujiandikisha leo, alafu hamjui mwandikishaji si leo amepita mtaa gani, wakawa wanapishana kila siku. Lakini kama unafahamu kwamba mwandikishaji utampata shule ya msingi Sabasaba, kwa nini usipite tu Sabasaba ukajiandikisha kama ni mkazi wa Sabasaba? Kwa sababu daftari hili tunalisogeza kabisa kwenye makazi ya watu husika. Kwa mfano mitaa hii ni midogo sana, Sabasaba, Madaraka nayo iko hapa, Jida naye huko pale. Kwa hiyo tutakapokuwekea Madaraka hapa hapa, tunaamini kwamba utatembea kwa mguu, hautatumia hata dakika 10 kufika kwa mwandikishaji, si ndio hivyo? Ili kusudi tuhakikishe kwamba na wananchi wawe na uhakika kwamba nikienda hata saa 8 nitamkuta mwandikishaji yuko sehemu fulani, nijiandikishe. Tukisema sasa anze kwa inapaswa ujiandikishe kwenye daftari. Sasa madaftari hapa, naomba msikilize kwa makini. Watu wamekuwa wakichanganya uchaguzi huu mdogo na uchaguzi mkuu. Huu uchaguzi mdogo unasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI. Uchaguzi mkuu unasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ule uchaguzi mkuu linakuja daftari lao pia, litakuja Januari hapa. Likija lile, unaandikishwa, unapigwa na picha, unapewa na kitambulisho. Nadhani mnakumbuka mwaka 2020. Lakini uchaguzi wetu huu mdogo huu tunakuandikisha kwenye daftari, tunasema daftari la mkazi. Kwa mfano, Malambo Chini, wakazi wote wa mtaa wa Malambo Chini watakuwa na kituo chao kimoja cha kuandikishwa pale. Daftari itakuja, mwandikishaji atakuja pale, ndio tuko kwenye mchakato wa kuwateua. Mwandikishaji atakuja pale akisaidiana na msimamizi msaidizi wa mtaa husika. Watakaa pale katika kituo ambacho tutawaelekeza, tutakiwekea alama na tutakiwekea matangazo kwamba Malambo Chini watakuwa wanaandikishiwa sehemu fulani, Mtandi A wataandikishiwa sehemu fulani. Tutaweka hayo mabango.
Kuwaelekeza wananchi. Sasa ukifika pale kuna lile daftari ambalo wanakuandikisha, ni daftari la mkazi, linaandikisha wapiga kura wa mtaa husika tu. Wewe ukiwa unakaa Mtandi A huwezi kwenda kujiandikisha Malambo chini, au huwezi kwenda kujiandikisha Benako.